Ahmed, habari yako?
Salama kabisa bwana.
Safi. Mnaondoka Dar es Salaam masaa machache kutoka sasa, kwa maana dakika chache kutoka sasa. Msafara ukoje? Utaanzia hapa Ubungo Plaza na mlolongo wa safari wote utakuwaje?
Ya, mlolongo wa safari tayari umeshaanza. Msafara ndo unaanzia hapa Ubungo kuitafuta Ndola, na kimsingi ni kwamba kila kitu kwa upande wetu kimeshakamilika, tunakwenda sawa sana, mambo yote yanakwenda vizuri na mashabiki wote ambao wamelipa nauli wameshafika hapa. Tunasubiri muda wetu tu tuanze msafara.
Mnaondoka kwenda Zambia, kwenda kuwavaa Power Dynamos. Hali ya kikosi ikoje? Mashabiki ambao wanabaki wanatamani kujua hali ya kikosi ikoje.
Hali ya kikosi iko vizuri sana, kila kitu kinakwenda vizuri, mashabiki wana morali kubwa na wachezaji vile vile wana morali kubwa, wanafahamu kwamba wana dhima kubwa ya kuipeleka Simba hatua ya makundi, na hii ndio mechi ya kutupeleka hatua ya makundi. Kila mmoja anaitaka, kila mmoja na hamnayo, na Simba tumeshajiwekea standard ya kwamba ni lazima tucheze hatua ya makundi.
Ahmed, mmecheza na Power Dynamos mchezo wa kwanza mkawafunga goli 2-2, kwa maana kwenye mchezo wa wiki ya Simba. Unadhani kuna chochote kinachoweza kwenda kubadilika kwa Power Dynamos kuelekea mchezo huu wa kuwania kufuzu hatua ya makundi?
Kila kitu ni kipya katika mchezo huu. Ule ulikuwa ni mchezo wa tamasha ambapo kila mmoja alikuwa anacheza kwa ajili ya kitamasha tamasha. Huu ni mchezo wa kimashindano, ni mchezo ambao unaamua hatima ya taasisi. Ni mchezo ambao aidha uishie katika hatua hii ama uende hatua ya makundi. Kwa hiyo unaweza kaona ni mchezo muhimu na mgumu kiasi gani, na kila timu ingependa kuingia hatua ya makundi. Kwa hiyo mechi inakuwa ngumu kuanzia hapo. Power Dynamos hawatakuja kwa namna ambavyo walivyokuja katika Simba Day. Watakuja kwa namna nyingine ngumu zaidi, na sisi hatutoenda kwa namna ambavyo tulikwenda kwenye Simba Day. Tunakwenda kwa namna nyingine iliyokuwa bora zaidi. Yote kwa yote inakuwa ni mechi ngumu, ni mechi nzuri ambayo Simba tuna uhakika mkubwa wa kufanya vizuri.
Ahmed, kuna wachezaji ambao wamekuwa vipenzi vya Simba hata kabla hawajacheza, Shaban Idi Chilunda na Aubin Kramo ndio wachezaji ambao hawajaonekana kwenye mechi rasmi za kimashindano. Hali yao ikoje? Wanaweza kwenda kuivaa Power Dynamos?
Kramo bado kidogo tunaangalia hali yake baada ya kuumia kwenye mechi yetu ya kirafiki dhidi ya Ngome FC, lakini Chilunda yuko vizuri na atasafiri na kikosi.
Kuna mchezaji yoyote ukiachana na hapo ambaye anaweza akakosekana kwenye mchezo?
Hapana, wachezaji wetu wote wako timamu na wale wote ambao walikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa wameshajiunga, isipokuwa Saido ambaye yeye atajiunga na kikosi siku ya kesho. Yani timu ikiondoka Dar es Salaam na yeye atatoka Bujumbura, tutakutana Ndola na kuanza maandalizi rasmi.
Ahmed, safari yenu inaanza hapa muda mchache kutoka sasa. Ni gari ngapi zinaondoka hapa na mashabiki wangapi wanaondoka hapa na kituo kinaweza kikawa kipi kabla ya kufika Ndola Zambia?
Ya, tunaondoka na mabasi mawili makubwa kama ambavyo yanaonekana hapo, lakini vile vile gari ndogo aina ya Costa ya kamati ya Roho Mbaya wenyewe wameshaondoka majira ya saa 7 mchana. Hivi sasa wako njiani na mwendo itakuwa ni ule ule ambapo kituo kikuu ambacho kitatukutanisha wote ni Tunduma pale boda mpakani.
Ukiachana na gari ambazo zinaondoka Dar es Salaam, gari kwa maana gari rasmi za klabu mbili na hii gari ya kamati ya Roho Mbaya, kuna mashabiki wengine ambao labda wamejaribu kuwasiliana na uongozi kujua mnaweza mkaungana nao Tunduma?
Ya, wako mashabiki wa Iringa, wako mashabiki wa Mbeya, wako mashabiki wa Tunduma pale pale. Kwa hiyo hao wote tutawapitia njiani kwa ajili ya kwenda zetu Ndola.
Ahmed, neno lako lolote kuhusiana na safari hii kwa mnavyoanza safari kwa wanaobaki Dar es Salaam?
Ya, kikubwa dua, kikosi kimeshafanya kila kitu, maandalizi yote yamekwenda vizuri. Kwanza watuombee tufike salama, safari ni ndefu, lakini vile vile watuombee tufanye vizuri katika mchezo wa Jumamosi. Mchezo ni mgumu, unahitaji nguvu ya pamoja ili tuweze kufanya vizuri.
Mashabiki wa Simba wanatamani kila kitu kiwe chao msimu huu na mechi ya kuanzia hivyo, mmeshaanza kwenye ligi, lakini dhidi ya Power Dynamos ndio mchezo wa kwanza ambao mnaenda kuanza na hilo jukumu kwenye michuano ya kimataifa. Nini ambacho wategemee mashabiki wa Simba?
Wategemee tutafanya vizuri, hilo wala halina mjadala. Tuna kikosi kizuri, tuna malengo mazuri, tumefanya uwekezaji mkubwa kikosi, tunaamini tunakwenda kufanya vizuri. Hakuna kutuzuia yoyote msimu huu Simba tusitimize malengo yetu.
Hatua ya makundi ina maana ni njia rahisi kwenu?
Si njia rahisi kwenye football, hakuna njia rahisi, lakini kwa mipango tuliyokuwa nayo itafanya ionekane kuwa njia rahisi.
Asante.
Asante.
Ukizungumzia sports, hapa ndo mahala pake. Sasa basi, unachotakiwa kufanya ni kusubscribe Lokoma TV ili uwe wa kwanza kupata update zetu zote, au wengine tupa kule. Lokoma TV hatuna babamba.